Naam, hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na changamoto mbalimbali zinazoukabili. Karibu katika kipindi cha magazeti mubashara kutoka hapa hapa AGM MMAKUA TV. Langu jina ninayekuletea kipindi hichi ni ndugu Andrew G Mrope. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wake wa mbele unasema huyu ndo Dube wa Ramovic. Habari picha ikimwonyesha Ramovic na mchezaji nguli Bwana Dube. Kamara akwepa mtego, Fadlu atoa maagizo. Habari picha nyingine ikimwonyesha Guardiola aachiwa msala akipigwa mbili. Tadusi ashtukia jambo Azam. Lakini habari nyingine ikionyesha Yanga dhidi ya Prison, Dube alifunga bao. Hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele unasema ujumbe wa Bagonza kwa wanasiasa na matajiri, hajawaacha manabii, bodaboda, wakulima maskini. Habari zaidi ukurasa wake wa mbele. Habari picha kwa ukubwa inayoonyesha mvua kubwa, mvua yaua watu 6, yabomoa nyumba 25. Bingwa Muhimbili kunywa maji kupitiliza au kunywa kidogo kuna dhuru. Habari nyingine ukurasa wake wa tatu unasema Chalamila asema biashara Kariakoo rasmi kuwa saa 24 kuanzia. Simba JKT Tanzania kazini ligi kuu bara leo. Habari utaipata zaidi katika ukurasa wake wa 11. Ramovic, wachezaji Yanga wananielewa. Kocha huyo atamba ndiyo siri ya kutoa dozi kwa wapinzani wake. Hii ni gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Tanzania Leo ukurasa wake wa mbele unasema Samia azikosha WB na SADC, aweka rekodi ukuaji wa uchumi kwa asilimia 5.1. Biteko afunguka kasi ya maendeleo. Habari nyingine katika gazeti hili la Tanzania Leo, Dr. Tulia, viongozi CCM tuyaseme mazuri ya serikali, Rais Dr. Samia. Habari zaidi katika ukurasa wake wa tatu. 2025 biashara da saa 24 ataja matukio matatu yaliyotikisa 2024, avunja ukimya ufungaji taa CCTV. Habari zaidi katika ukurasa wake wa tatu. Mkurugenzi ofisi ya msajili wa hazina mwanaye wafariki kwa ajali Same. Na katika ukurasa wake wa nyuma gazeti la Tanzania Leo linasema njoo uone Simba Sport Club ikivaa JKT. Ramovic kiwango nitakacho bado, akizungumza kiundani zaidi. Habari hii utaipata katika ukurasa wake wa nyuma. Novatus apiga mbili Goztepe ikishinda 3-0. Ikishinda 3-0. Al Ahly yafikisha mechi 27 bila kufungwa CAF. Man United yavunja rekodi ikichapo. Man United yavunja rekodi kichapo 3-0. Hili ni gazeti la Tanzania Leo. Tukienda katika gazeti la Majira, ukurasa wake wa mbele unasema Benki ya Dunia SADC zampongeza Samia ni kwa utekelezaji miradi ya wanne. Tukienda katika gazeti lingine la Majira, ukurasa wake wa mbele unasema Benki ya Dunia SADC zampongeza Samia ni kwa utekelezaji miradi ya maendeleo. Dr. Biteko asema nia yake njema nje iungwe mkono, ampongeza mbunge Kiswaga. Waziri wa fedha akaribisha Saudi Arabia kuwekeza nchini. Habari zaidi ukurasa wake wa 4.
TRA yajipanga kuongeza idadi ya waendesha uchumi.